Tumepata ripoti kwamba kuna wengine labda wanajihami, wanatafuta mishale, wengine sio wanatafuta bunduki, sijui wengine wanatafuta mishale ya sumu, wengine wanajisikia wamejificha kule Ngaroni, wengine wako sijui Kipchoge. Sisi tuko tayari. Na kama kuna mtu ambaye anafikiri kwamba anaweza kusimamisha programu ya serikali kwa kushika mshale, azuie tu aseme mimi sitatoka kwa sababu niko na mshale, anatakikana aende atafute matibabu haraka sana, maana kichwa yake hapana mzuri. Asilimia 70, 70% ya wale watu ambao walikuwa wanakaa katika hiyo sehemu wametoka. Na vile tumekuwa tunasema ni kwamba kulikuwa na familia 3,366, 3,366 households. Pia kuna wengine ambao wanakaa ndani ya msitu, sehemu ya msitu wa Maasai Mau, lakini pia wako na wanafunzi katika shule ambazo ziko nje ya msitu wa Maasai Mau. Hao pia tumesema kwamba kufikia mwisho wa siku ya leo watoto watakuwa wamefunga mashule. Other than the candidates, shule zote zitakuwa zimefungwa. Tuko na hakika kwamba kufikia kesho hizi namba zitakuwa zile ambao wamebaki zitakuwa zimeshuka, wale ambao wametoka zitakuwa zimepanda. Tuko na hakika kwamba kufikia tarehe 26 ambayo ni Jumapili, wakati makataa ya siku 60 yanakwisha, watu wote watakuwa wameondoka katika hiyo sehemu. Lakini kwa sababu nataka kuwa humane pia, tumesema kwamba wale ambao bado wako na watoto ambao watafanya mtihani na ambao wanakaa ndani ya ule msitu, tutawapatia nafasi wale watoto wamalize mtihani kufikia siku ya Alhamisi, alafu watoke. Ningependa bado kusisitiza ya kwamba katika area ya Mau, ile shule ambazo zilikuwa pale, hakuna shule iko registered, hakuna shule ambayo iko na candidates. Jambo lingine ni kwamba kuna watu ambao ni vijana ambao pia wameform habit ya kuja pale usiku na kuiba vyakula za watu na kwenda kwa manyumba, labda mtu alitoka akawacha kitu moja ama mbili ya kiti, wanaiba usiku na kubeba. Kuna wale pia ambao wameattempt zile shule ambazo tunasema zilikuwa zimejengwa kule msituni na hazina watoto, napata wengine pia wanaanza kuattempt kuanza ku vandalize. Kwa hivyo sisi kama kamati pia tumesema kwamba hatutakubali ile kutembea ile kuzurura ile ambayo haina mpango, mtu unatanga tanga tu kwa huna mpango, unatembea tu, una sababu maalum. Kwa hivyo hiyo sehemu imekuwa ni an operation area sasa, na hatutakubali free movement, yeah, moving there anyhowly. Mnajua sehemu ya misitu ni mahali ambayo iko protected. Uamuzi ni wa mwananchi. Utatoka kwa hiari ama utangoja utolewe, lakini kutoka everybody will leave. Kwa swali? Yeah, and we are happy kwa sababu wale wengi ambao wako na mashamba kubwa kubwa huko hata hakuna mtu anaongea, walisurrender tu.